Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Mr Pimbi anazidi kumkaanga Harmonize kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, ambapo tunaona kulikuwa kuna ugomvi kati ya Harmonize pamoja na Majizo ambaye ni bosi wa EFM, ambapo tunaona Majizo anasema kwamba mashabiki inabidi wasamee wasanii, lakini pia akazungumzia swala la Diamond kwamba yeye amewainua wasanii wengi sana na akamtaja Harmonize, lakini sasa Harmonize aliwaka na kusema kwamba don't ever mention my name on him kwa sababu huyo mtu hajawahi kunisaidia, na anasema alishaongea na Majizo na amemwambia kabisa kwamba usijaribu tena kunitaja mbele ya Diamond kwamba pengine aliwahi kunibeba kimuziki. Sasa huu mjadala umekuwa mkubwa sana na nimekuwekea hapo, kuna baadhi ya video nimeziposti. Sasa Mr Pimbi akuwa nyuma katika hili na tunajua huyu alikuwa ni supporter mkubwa sana wa Harmonize. Sasa inaonekana ameweza kumwangushia bomu zito Harmonize, na kwa namna hii ni kwamba hataki kabisa hili jambo limpite, na ameamua kutoa maoni yake. Amesema kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo Harmonize anaweza kukwepa kwamba Diamond ndiye aliyemsaidia na kumtoa kimuziki. Yaani hakuna sehemu ambayo Harmonize anaweza kukwepa kutokana na mafanikio aliyonayo sasa hivi bila kulitaja jina la Diamond Platnumz, kwa sababu bila yeye Diamond Platnumz tusingemwona huyu Harmonize. Lakini kingine ni kwamba wakati Harmonize anatambulishwa pale Wasafi, ilikuwa ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa hana chochote, na alizungumza hivyo Mr Pimbi kwamba Diamond kwa huruma zake ndiye aliyefanya mpaka Harmonize kuingia pale Wasafi. Lakini pia tunaona alikuwa ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa sana katika lebo ya Wasafi. Sasa kumbuka Harmonize ameshatoa onyo kuhusiana na swala zima. Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi ni kwamba Harmonize ameshatoa onyo na kusema kwamba hataki kabisa mtu yoyote ataje jina lake kwa Diamond. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba Harmonize hataki kuhusishwa kwa kitu chochote kile na Diamond, kwa sababu Diamond hana mchango wowote katika muziki wake. Yeye ndiye amesababisha mpaka lebo imekufa. Sasa bomu hili ambalo ameangusha Mr Pimbi na kuandika caption kwamba Harmonize anakosea mno, huwezi kumkwepa Diamond, never ever. Mwitini Makonde aje asikilize fakti za mzee wa busara, kwa maana ya kwamba huwezi ukajiita Harmonize bila kutaja jina la Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia Diamond ndiye aliyevumbua kipaji chake. Sasa ukiangalia hivyo ni kwamba ameweza kudondosha bomu na kumwambia kabisa kwamba Harmonize hakuna sehemu ambako unaweza ukakwepa, hakuna. Kwa hiyo inabidi tu akae kwa kutulia, kwa sababu mafanikio yake hayo yote ni nguvu na kujitoa kwa Simba. Kama unakumbuka vizuri, naomba niongezee point hapo, ni kwamba Diamond alishia kuzungumzia kuhusiana na bajeti ya ngoma ambazo aliwahi kuzifanya Harmonize, lakini Wasafi na yeye mfukoni alitoa pesa. Kumbuka aliweza kutoa mfano nyimbo ya Bado, lakini pia alitoa nyimbo kibao kipindi kile, lakini ni kwamba katika hizo nyimbo zote Diamond alitumia zaidi ya milioni 120, lakini bado anazidi kuendelea na kusema kwamba hizo ni nyimbo chache tu ambazo nyingi ambazo Harmonize ameweza kuzifanya. Kwa hiyo tunaona katika zile production za kutoa video, kwenda South Africa kushuti, kuwavalisha madansa, cameraman na vitu vingine vyote, kuproduce ngoma, ni kwamba pesa zilimkatika nyingi sana. Lakini kuna kipindi ambacho Diamond alifungiwa, kuna nyimbo ameweza kuitoa na ikafungiwa, lakini afahamu nyuma ya pazia kitu gani ambacho Diamond anapitia, au sio bwana, anatoa kiasi gani ili kuweza kufanikisha project zake. Sasa ukija kwa upande wa Harmonize wakati anatoka katika upande wa WCB, Mr Pimbi anasema kwamba Harmonize alilipa milioni 600. Sasa hakutakiwa kuondoka bure kwa sababu kuna pesa ambayo iliwekwa kwa ajili ya yeye. Sasa akiondoka bure maana yake ni hasara. Sasa akamshauri Harmonize kwamba inabidi akae chini afikirie kwamba ametoka wapi na anaelekea wapi. Siku zote huwezi Kukataa Asili yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa na kiburi, lakini kumbuka aliyekutoa ni mtu muhimu sana. Sasa baada ya maneno hayo ya Mr Pimbi, wengine wakasema bila Diamond asingepata hiyo milioni 600. Rayvanny alilipa bilioni 1, mbona yuko kimya? Muulizeni hiyo milioni 600 alitoa wapi? Angeweza kupata kwenye urembo? Lijinga sana lile Makonde, wewe kumsikia alikopa benki au ulikuwa hujaanza kumiliki simu? Mwingine sema umenunua lini simu hiyo? Maana hiyo 600 alikopa. Angemkopesha nani pasipo Diamond kumfanya aaminike kwa watu waliomkopesha? Kwa sababu waliomkopesha sio ndio waliomuokota Da Live. Manake kumbuka pale Da Live ndipo Harmonize alipoonwa na Diamond Platnumz. Mmoja akasema kwamba alikopa milioni 100 kwa alivyosema, afu zile nyimbo alizitoa Wasafi ndio zimempa pesa. Mmoja leo anakula hizo pesa sawa na mimi nikupe mtaji ufanye biashara, baada ya kupata mtaji wako useme sijakusaidia kisa umerudisha mtaji wangu. Acheni uongo, alikopa pesa kidogo sana kwa alivyosema alikopa milioni 100, alafu yeye akaingiza pesa nyingi kiasi gani kupitia nyimbo hadi zotoa Wasafi, maana mpaka leo ndio nyimbo zinazoingiza pesa nyingi kuliko nyimbo nyingine zozote. Na beki hawezi kukupa milioni 600 kama huna investment ambayo maybe atasema nitakuwa balozi, nenda wewe kakope sasa hivi kama utapewa. Maana yake alikuwa anafanya ubalozi lakini alikuwa aingizi chochote, au sio bana? Alikuwa aingizi chochote, au sio bana? Mmoja kaandika kwamba jamani, msameheni Harmonize huyu ni hiyo ndio inaitwa shukrani ya punda ni mateke, ila binadamu bana ni sawa na kinyonga. Kwa maana yake Harmonize amebadilika. Mwingine sema biashara hakuna anayesaidia mwenzake, yani nikikusaidia Mondi aliwekeza hamu akamlipa kwa kile alichomfanyia. Ni kama hospitalini, mganga ananitibu nikipona lazima adai chake, nani kisha mlipa lazima kila mtu ashike 50 zake, anayesaidia alipwi. Kivipi? Huwezi kusaidia bure. Mmoja sema Harmonize music sio vitu vyake, mbona game ni nyingi tu. Mmoja kaandika kwamba hiyo ni kweli, adakwe haki. Mmoja sema haka kapimbi nako ka yani ilibidi atafute bilioni 1 amuongeze kama shukrani ya kufanya anajulikana Tanzania na nje ya Tanzania kuliko kuendelea za chuki ambazo hazina msingi. Zaidi na zaidi anazidi kujishusha. Wakina Rayvanny wametoa hela nyingi kuliko hata yeye, lakini wapo kimya, ndo wanazidi kusonga mbele. Mr Diamond ataulizwa na Mungu, kwa nini umesaidia watu waje kutoboa pua tena pande mbili? Kwa maana ya kwamba Harmonize ametoboa pua pande mbili Harmonize. Mmoja anasema kwamba Diamond, hizo fadhila Diamond kwa Konde tayari Mondi alishaizidai na akashalipa. Kwa hiyo mnaongea ujinga kisa kujipendekeza. Kutoa msaada kwa mtu sio lazima kila umuandame na kumtangaza kwamba ulisaidia. Usichokijua acha kiende, hujui kilichopo ndani ya hao wawili. Kwa hiyo kuna misuguano kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Dondosha maoni yako kisha subscribe.